Na kwa mali yetu yote. Sikiliza, ili ufike mahali ambapo Mungu amekusudia wewe ufike, lazima uwe mnyenyekevu. Ni lazima uwe mnyenyekevu. Bila kuwa mnyenyekevu hauwezi kufika. Maana yake hautopata njia ya kukufikisha iliyonyooka. Maana yake hautokuwa salama kwenye njia zako. Njia zako siku zote zitakuwa hazieleweki. Watu tutashinda kukuelewa. Kwa nini? Kwa sababu sio mnyenyekevu. Lakini anasema ukiwa mnyenyekevu unapata njia iliyonyooka kwa Bwana. Lakini pia ni kwa ajili yako mwenyewe, ni kwa ajili ya watoto wako, ni kwa ajili ya mali ulizo nazo. Sikiliza, ili hata fedha na mali tulizo nazo vidumu, tunahitaji kunyenyekea Bwana kwa mali zetu, ili watoto wetu wawe salama, ili vizazi vyetu viwe salama, ili ndugu zetu wawe salama. Tunahitaji kunyenyekea Mungu. Sikiliza, hawa watu wanatoka huko utumwani, wanarudi kwao Israeli. Yule Bwana ameeleza matendo makuu ya Mungu kwa mfalme. Biblia inasema naliona haya aibu kumuomba mfalme vikosi vya ulinzi. Akasema ndipo nikaamuru watu wafunge, nikaamuru watu waombe, ili tupate kunyenyekeza mbele za Bwana, tupate kujishusha, ili tuweje, ili tupate msaada, ili tupate usalama, ili Mungu atulinde tunakokwenda. Sikiliza, siwezi kuwa salama, huwezi kuwa salama kama hatumtafuti Bwana, kama hatunyenyekei Mungu, kama hatujishushi mbele za Bwana. Ili tuwe salama, tunamhitaji Mungu aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, jambo la pili, jambo la pili, kujinyenyekeza ni kanuni ya kutusaidia kupata msaada kutoka kwa Mungu na kutupatia kibali mbele za Mungu. Kujinyenyekeza ni kanuni ya kutusaidia kupata msaada kutoka kwa Mungu na kutupatia kibali mbele za Mungu. Kama unataka msaada kwa Mungu, kama unataka kibali kwa Mungu, lazima unyenyekee. Lazima ujinyenyekeshe mbele za Bwana. Lazima wakati wote wewe umsikilize Mungu. Onyesha kumtegemea Mungu. Kitabu cha Ezra sura ya 8 mstari wa 23, soma.
8:23 anasema, basi tukafunga tukamsihi Mungu wetu kwa ajili ya hayo, naye akatutakabali.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema basi tukafunga na Mungu akatutakabali. Kwa hiyo ili uwe mnyenyekevu lazima umtafute Mungu. Lazima uwe mtu ambaye unamtafuta Bwana wakati wote, mtu ambaye una mtu wa maombi. Sikiliza, hatuwezi kushinda bila kuomba. Mathayo 7:7 anasema ombeni mtapewa. Maana yake huwezi kupata, huwezi kupona, huwezi kufunguliwa, huwezi kubarikiwa, huwezi kuinuliwa, huwezi kupata kibali kama wewe sio muombaji. Wala Mungu hawezi kufanikisha kama wewe sio muombaji. Atamtafuteni Mungu maana anafanyaje? Anapatikana. Kumbe kuna wakati wapendwa Mungu atapatikana. Kuna wakati mlango wa neema utafungwa. Kuna wakati ambao utamtafuta Mungu hatapatikana. Mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako. Hebu mtumikie Mungu wa kijana. Mtumikie Mungu. Baba yetu mzee fulani pale, Mungu akimsaidia kwamba arudi kwenye umri wa kwangu, sidhani kama anaweza kufanya mzaha. Sidhani, sijasema kufanya mzaha, lakini sidhani Mungu akimpa neema hiyo anaweza akafanya kazi kuonyesha kwamba huko nilikokuwa huko sio salama. Anatamani afanye lakini anashindwa. Nini? Umri umekwenda. Umri umekwenda. Utakapotoka kwenye hali hiyo, hutokuwa na furaha, hutokuwa na amani. Wakati wako ni sasa. Wakati wako kijana wa kike na wa kiume ni sasa. Fanya kwa Mungu ili Mungu afanye kwako. Daudi aliinuliwa kutokea huko. Nini? Alinyenyekea Mungu, alimsikiliza Mungu na kizazi chake kilikuwa vizuri. Tunaona kina Sulemani Watu wanazungumza, watu wa historia hawa. Wewe kizazi chako kitakuwaje kama hata haujui utaoa, utaolewa? Unasubiria tu yoyote. Wapendwa, vijana wa kike na wa kiume, hebu tumtumikie Mungu tupate kibali kwake. Hebu tufanye kazi ya Mungu ili Mungu atutakabali. Hao watu walipofunga, Mungu akawatakabali, akawasaidia. Tuna mambo mengi sisi vijana ya kufanya. Nani atakayetusaidia? Msaada wetu uko wapi? Daudi anasema nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Kwenye milima hakuna msaada, kwa wazazi wake hakuna msaada, kwa marafiki hakuna msaada, kwa matajiri hakuna msaada, kwa waganga hakuna msaada. Akasema msaada wangu mimi uko kwa nani? Kwa Bwana. Msaada wako kijana uko wapi? Uko kwa Mungu. Tafute Mungu kwa bidii, tafuta Mungu, usilale. Uko wapi kijana? Mungu akamuuliza Adam, Adam uko wapi? Adam akaanza maneno mengi. Yule mwanamke aliyonipa kanipa tena nimekula. Nimeuliza swali, uko wapi? Neno vijana mko wapi? Najua tuna changamoto, najua tuna mambo ya kufanya, najua lazima tufanye kazi, najua lazima tupambane kwa ajili ya kesho yetu, lakini kwa masuala ya Bwana tuko wapi? Msaada wetu uko wapi? Nani atanisaidia kwenye kazi zangu? Nani atanisaidia kwenye biashara zangu? Nani atakusaidia kwenye ajira yako? Nani atakusaidia kama sio Mungu? Kama sio wewe Bwana, mimi ningekuwa wapi? Kama sio Mungu, utakuwa wapi wewe? Kesho yako ikoje? Kesho yako wewe binti ikoje? Kesho yako wewe mvulana ikoje? Kesho yako wewe mama iko wapi? Ikoje? Iko kwa nani? Kuna watu wa bidii tunapotoka.
Ya mpendwa mtazamaji wa Parkgene TV, napenda kukualika ku search video zangu, lakini pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment video hizi ambazo naangalia. Una rafiki yako unaweza ukamshirikisha ukamwambia ni video nzuri ya na ni channel nzuri pia. Ni channel ambayo inakutumia video za matukio ya nchi, video za kufurahisha, burudani, lakini pia kwenye masuala ya kimungu na kutumia mahubiri ya wachungaji na pia ushauri mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali na kwa watu fulani mbalimbali ambao wamefanikiwa. Kwa hiyo nakukaribisha sana, usisahau kusubscribe. Cha msingi una search tu Parkgene TV, spelling Perkgene, the keyword of genius, Parkgene TV online, unakupo umemaliza kazi. Video zangu utazikuta hapo, utaangalia, utaburudika, naamini utafurahi sana, na pia unaweza ukawa chanzo cha kuwaalika wengine na kuambia wengine kuhusu channel hii, na Mungu akubariki. Asante.